Oh, kila niendako, Oh, kila niendako,
Namkuta. Namkuta.
Oh, niendako, Oh, kila niendako, Oh, kila niendako,
Namkuta.
Oh, kila niendapo, Oh, kila niendapo, Oh, kila niendapo,
Namkuta.
Oh, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta yeye.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Oh, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta yeye.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Oh, namshangaa huyu Yesu kila niendako namkuta yeye.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta.
Oh, kila niendako,
Namkuta.
Oh, kila niendapo, Oh, kila niendako, Oh, kila niendako, Oh, namshangaa huyu Yesu kila niendapo namkuta yeye.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Oh, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta yeye.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Oh, kila niendapo, kila niendapo, oh, kila niendapo,
Namkuta.
Oh, kila niendapo, oh, kila niendapo, oh, kila niendapo,
Namkuta. Namkuta.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Oh,
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana?
Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Eh,
Niseme nini Bwana?
Seme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Eh, niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Eh,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vema.
Oh, wanijua, Oh, wanijua, eh,
Wanijua vema. Wanijua vema Bwana,
nipoje mbele zako, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tupoje mbele zako, watujua eh.
Wanijua vema.
Oh, watujua eh.
Wanijua vema Bwana.
Watujua
Wanijua vema Bwana.
Eh.
Niko mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu wa Israeli.
Asante Mungu wetu aliye hai.
Asante, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya saa hii.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya kanisa hii. Wewe peke yako mfalme. Ni nani kama wewe Baba?
Bali rehema yako
Wastahili kuabudiwa.
kutupa nafasi ya kufika mahali hapa Bwana.
Karibu Roho Mtakatifu kwenye ibada hii ya leo.
Nasema asante mfalme wa amani.
Karibu tamalaki.
Rehema zako, rehema zako zikatupate kati ya
Karibu jionyeshe. Ni nani kama wewe?
Inuliwe sana Roho Mtakatifu, sisi tupungue katika jina la Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana.
Asante Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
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 Amina.
Hebu angalia kamera. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni jioni njema, naomba utegee sikio lako kuwa makini ya kile ambacho tunaenda kufundishana jioni ya leo. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo amenipa kibali cha pekee kukaa mbele zako, nami namuadhimisha mno, nami namuadhimisha mno.
Amen.
Na kushukuru na wewe kwa kupata kibali cha kukaa mbele za Mungu,
Amina.
na neema ya Mungu ikuhudumie kuanzia sasa.
Amen.
Ninatambua uwepo wa malaika. Chukue nguo, weka nguo juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie jirani yako kaa mkao wa kula.
Kaa mkao wa kula.
Rudia tena, mwambie kaa mkao wa kula,
Kaa mkao wa kula.
maana unga ni robo.
Maana unga ni robo. Cheze mbali.
Basi naomba uwe makini, uwe makini sana pale ambako tunataka tuanze sasa kusikia maneno ya Mungu kwa muda huu ambayo Mungu ametupa, ili aweze kubadilisha fikra zetu, akili zetu, tuweze kuwa na ushirika na Mungu wetu. Siku ya leo nataka kuongelea, au Roho Mtakatifu amenituma niongelee vitu kadhaa, lakini ni maneno ya kibibilia kuhusu wokovu. Maneno ya kibibilia kuhusu wokovu.
Ya kibibilia kuhusu wokovu.
Maneno ni nini? Maneno ni ile hali ya kutamka. Kuna matamko huwa yanatolewa, yanatoka kwenye Biblia. Matamko, maneno ni matamko, na Biblia inasema kila tamko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo neno maneno manake ni tamko. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, ni mkusanyiko wa vitabu kadha wa kadha ambavyo vimevuviwa na Roho Mtakatifu, na imekuwa kama kanuni ya sisi kupata mwongozo. Na kanuni si kitu kinachobadilika. Kanuni ni kitu ambacho huwezi ukabadilisha. Kwa hiyo kuhusu wokovu, ukisema wokovu manake ni umilele. Mara nyingi umilele hatuuoni kwa macho. Mara nyingi umilele ni thawabu unaipata mbele. Maandalizi tunayofanya leo ili tuweze kupata thawabu mbele, tuweze kupata pumziko mbele la milele. Kuna watu wamepoteza taswira kwamba kuna umilele. Anajua maisha yanaishia hapa hapa tu. Lakini kumbuka kwamba mwili wako utakwenda chini na roho yako itaishi milele. Sasa imeishi maisha gani inategemea na namna ulivyo. Kumbuka kwamba somo letu linasema maneno ya Biblia kuhusu wokovu. Na maneno ni matamko. Ni matamko. Namna gani haya maneno ya kibibilia kuhusu wokovu yameniathiri? Mimi binafsi ni mwathirika wa maneno ya Biblia yanayohusu wokovu. Kama unavyoona namna nyingine watu hawako addicted na vidonge, Addicted na sindano, addicted na ulevi, addicted na mambo mengine ya kidunia hii. Mimi nimekuwa addicted na wokovu na maneno ya Biblia ya wokovu, maana ndiyo maneno ambayo yamenifanya nitoke kwenye ukale niingie kwenye upya. Ni maneno ambayo yamebadilisha sehemu kubwa ya maisha yangu. Haya matamko ambaye yametamkwa kwenye Biblia yameniathiri, yameniathiri. Wakati mwingine nilikuwa nina jazba, wakati mwingine nilikuwa mlevi, nilikuwa napenda mambo ya kidunia hii, lakini haya maneno ya Biblia kuhusu wokovu, yani maneno yaliandikwa kwenye kitabu cha Biblia, yani yale matamko ambaye yamevuviwa kwenye kitabu hichi cha Biblia ili niweze kuona umilele wangu, yameniathiri. Nami jioni ya leo nataka na wewe uwe mmoja mwathirika wa haya maneno, itakusaidia sana.
Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Rumi 1:16, asema sionei injili haya, maana ni uweza wa Mungu utupasao kupata wokovu. Sionei haya injili, yaani haya maneno ya kibibilia kuhusu wokovu siyaonei haya hata kidogo, kwa sababu ndani ya haya maneno kuna uweza, na kama kuna uweza, kuna nguvu ndani ya haya maneno. Nimesema nimekuwa addicted, yaani nimekuwa mwathirika wa haya maneno, haya matamko ambayo yapo kwenye Biblia kuhusu wokovu. Nimesema Warumi 1 mstari wa 16, unaweza kurudia kwenye kitabu cha Biblia na mimi nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Warumi 1:16 aliyopata unaweza kusoma na mimi nitarudia.
Warumi 1, neno la Bwana linasema,
1:16. Ndiyo.
kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye,
Kwa maana sionee haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi
kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
na kwa Myunani pia. Binafsi yangu haya matamko au haya maneno yameniathiri. Kwanza haya maneno yana uweza. Yana nini? Yana uweza uletao wokovu, sio kwa Myahudi tu, hata kwa Myunani. Sio kwa wewe unayesema eti mimi ni Mkristo. Watu wamekalia tu kusema mimi ni Mkristo. Sio wewe tu, hata kwa yule asiyemjua Kristo. Haya maneno yakimuingia, haya maneno akiyapata, haya maneno yakibubujika kwake, haya maneno akiyachukulia hatua, kuna jambo jipya linaanza maishani mwake. Nasema kuna jambo jipya linaanza maishani mwake.
Amen.
Chao! Haleluya.
Amen.
Mwambie rafiki yako upo?
Amina. Upo.
Upo.
Muulize upo, maana naona kuna mtu kahama. Amen.
Amina. Amina.
Mungu ametupa bure uzima wa milele katika Yesu Kristo. Huyo Mungu, haya matamko yaliyoko kwenye Biblia yanamuhusisha Mungu ambaye ametupa uzima, ametupa bure huo uzima wa milele. Ametupa bure huo uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Sasa uzima wa milele una mambo matatu. Kwanza kuna kitu kinaitwa wokovu. Sema wokovu.
Wokovu.
Alafu kuna ukombozi.
Ukombozi.
Alafu kuna kuhesabiwa haki bure. Tuangalie namna ambavyo Roho atakavyotuongoza tutafikia wapi. Lakini ni shauku yangu tuangalie wokovu ni nini, ukombozi ni nini, kuhesabiwa haki bure ni nini. Kila mtu awe na package yake. Kila mtu aondoke akiwa amejua tunaposema wokovu maana yake nini. Wokovu kwa Kiyunani ni soterio. Ni soterio. Unamaanisha ukombozi, Kuokolewa hatarini, kulindwa dhidi ya madhara, kulindwa dhidi ya nini?
Nadhani
Ya madhara. Lakini tayari katika Agano la Kale Mungu alijifungua au alijifunua kama yeye aliyeokoa watu wake. Mungu alijifunua mwenyewe kwenye Agano la Kale kama yeye ndiye aliokoa watu wake.
wake.
Mungu alijifunua mwenyewe, hakumuonesha mtu fulani wala nani wala nani, alijifunua mwenyewe kwenye Agano la nini? La Kale. Naomba tuangalie kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 27, Zaburi 27, Zaburi 27, Zaburi 27. Kwanza nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Haya ni ilikuwa taswira ya zamani ya Agano la Kale. Anasema Bwana ni nuru yangu, yeye ndiyo alikuwa akaja akatuangazia na wokovu wangu, yaani manake na ule uzima wa milele wako. Bwana ni uzima wangu, nitamhofu nani? Wakati huo ilikuwa hakuna tena njia nyingine ya kukutana na Bwana. Bwana mwenyewe alisimama kama wa kuokoa. Mungu mwenyewe alisimama kama wa nini? Wa kuokoa watu. Alikuwa akiwaokoa watu wake kwenye Agano la Kale. Hebu angalia tena kitabu kile cha Zaburi 24, 24 na ule mstari wa 4 na wa 5. 24 mstari wa 4 na wa 5.
Na Bwana linasema,
Ndiyo.
mtu aliye na mikono safi
Anasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila,
na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana
atapokea baraka kwa Bwana, haki kwa Mungu kwa wokovu wake.
na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Mtu ambaye haifanyi nafsi yake kuinuka, hafanyi ubatili, mtu aliye safi. Mtu anayeinuka nafsi yake ni mtu mwenye kiburi. Mtu anayeinuka nafsi yake mtu anayejikweza. Mungu anasema mtu asiyekuwa na ubatili, asiyekuwa na uasi ndani yake. Bwana wakati huo alikuwa ndiye anayewaokoa watu wake katika Agano la Kale. Bwana anasema kwamba atapokea baraka huyo mtu kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kuna vitu atapokea moja kwa moja kwa Mungu. Kwanza haki na wokovu wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa ni dhahiri, sema dhahiri.
Zaidi.
Kaa naye jirani. Ni dhahiri.
Amen.
Vitu ambavyo ni dhahiri.
Amina.
Hebu mmoja nisomee Ibrania 10 mstari wa 20 unasemaje? Ibrania 10:20. Ibrania 10:20.
Waebrania 10,
20.
neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
njia ile
Anasema njia ile
aliyetuanzia
aliyetuanzia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
yaani mwili wake.
Kuna njia iliyo hai, iliyo mpya, linaonekana kama pazia hivi, Lakini ulikuwa ni mwili wa nani? Wa Kristo, au mwili wa Mungu. Nyakati zile Mungu alikuwa na akti mwenyewe kuokoa watu wake. Hebu angalia Zaburi 62 mstari ule wa kwanza. Zaburi 62 mstari wa kwanza.
Zaburi 62.
Mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
nafsi yangu
Anasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu.
yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake.
Kumbuka kwamba haya ni matamko ya Biblia kuhusu wokovu, ni maneno. Nikisema maneno manake ni matamko. Anasema nafsi yangu inafanyaje?
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake
Ehe. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya.
kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake.
Zaburi 62 mstari wa kwanza.
Ndiyo,
Hapana. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
ni Zaburi 62 mstari wa pili.
Wa pili.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Ndiyo. Lakini unaanzia ile Zaburi 62 mstari ule wa kwanza ni sawa. Amen.
Amen.
Anasema nafsi yangu ya mgoja Mungu peke yake. Kulikuwa na wakati ambapo wanadamu walipoletwa hapa duniani walikuwa wanamtazama Mungu direct. Adamu na Hawa pale Edeni hawakuwa wanaangalia jambo jingine mbadala. Walikuwa wanaangalia mahusiano yao wao na nani? Na Mungu. Wakati ule anguko lilikuwa halijatokea. Sema anguko lilikuwa halijatokea.
Anguko.
Kama anguko lilikuwa halijatokea, mwanadamu na Mungu walikuwa wanaonana, wanasikilizana. Kuna muda Mungu anawatembelea watu wake. Kuna muda Mungu anazungumza, anawapa maagizo. Ukisoma kwa kitabu kile cha Mwanzo pale, tunaona Mungu alitoa kanuni za kuishi kwenye ile bustani. Ni watu walikuwa wanasikilizana. Ndiposa anasema matamko au maneno ya kibibilia yanayohusu wokovu, Mungu mwenyewe alihusika kuwaokoa watu wake. Mungu mwenyewe alihusika kuwaokoa watu wake.
Amina.
Alihusika kuwaokoa watu wake.
Amen.
Yaani ni hatari na ni jambo linalofurahisha sana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Isaya 25 na ule mstari wa 6. Mungu alikuwa akihusika kuwaokoa watu wake yeye mwenyewe. Kulikuwa na namna ambavyo pale Edeni hakuna mbadala. Kulikuwa hakuna nini?
Badala.
Mbadala. Ndiyo maisha tunatakiwa tuishi na Mungu. Lakini nyakati hizi tutaona maandiko yatakapobadilika, haya matamko, haya maneno, hiyo pumzi ya Mungu kwako itakusogeza.
Isaya 25 mstari wa 6.
Itakusogeza.
Na katika mlima huu
Anasema na katika mlima huu Bwana wa majeshi
Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote
atawafanyia mataifa yote
karamu ya vitu vinono,
karamu ya vitu vinono.
karamu ya divai
Kwanza kutakuwa na karamu ya divai
iliyokaa juu ya urojo urojo wake,
iliyokaa juu ya urojo urojo wake.
karamu ya vinono
Alafu kutakuwa na karamu ya vinono vilivyojaa mafuta.
vilivyojaa mafuta, karamu ya divai
Karamu ya divai
iliyokaa juu ya urojo wake
iliyokaa juu ya urojo wake
iliyochujwa sana.
iliyochujwa sana. Sikiliza. Sikiliza, Mungu anasema karamu ya urojo iliyokaa juu yake iliyochujwa sana. Kuna vitu ambavyo vinafikia kuwa katika kiwango cha wanasema impurity, purity, yani hakina dosari yoyote. Leo tunaona huko wanasema kuna urojo, kumbe na Biblia na kwenyewe kuna urojo urojo upo.
Amen.
Vipo.
Amen.
Hebu tuangalie Methali Mathayo 22 mstari wa 4 unasemaje? Nasema jioni hii tuko kujifunza sana neno, naomba kuwa makini. Chukua haya maandiko, ukitoka fuatilia 22 mstari wa 4.
Mathayo 22.
Tunaongelea maneno ya kibibilia kuhusu wokovu.
Neno la Bwana linasema,
Somo letu ni maneno ya kibibilia kuhusu wokovu. Mathayo 22 mstari wa 4.
neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
Mstari wa 4,
Mstari wa 4.
akatuma tena
Akatuma tena
watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni arusini.
Ndiyo. Ndiyo. Hiyo ni mwaliko. Matamko au maneno ya kibibilia kuhusu wokovu. Anasema kisha andaa kila kitu. Ameandaa divai, ameandaa ng'ombe wanono, ameandaa chakula kizuri, alafu anapiga tangazo, ndugu zangu, sio wakati wa kwenda kulewa, sio wakati wa kusengenyana, sio wakati wa kufanya maovu. Akasema njooni, njoo kule uliko.
Amen.
Usigande kwenye udhehebu uliokuwa nao, usigande kwenye dini uliokuwa nayo, usigande kwenye hali tabia uliokuwa nayo, maana Mungu ameshaandaa kila kitu kwa ajili yako.
Amina.
Kisha andaa kila kitu kwa ajili yako. Anataka utayari wako. Nasema anataka utayari wako.
Amen.
Ameandaa kila kitu, kila kitu kwa ajili yako. Kila kitu ni mali yako. Anasema kuna vinono na ulojo ulojo, vinono na ulojo ulojo amekuandalia Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
Amina. Mwenyewe.
Ni wewe tu unayechelewa chelewa. Anasema 22 ule mstari wa 4, anasema akatuma tena watu kwa wengine akasema. Hata sasa Mungu bado anatuma watu kwa wengine.
Amen.
Bado anataka watu wajue habari zake.
Amina.
Anasema akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu. Yaani huyo mtu ameandaa kila kitu kwa ajili yako. Anasema ameandaa ng'ombe wake na unono na vitu vyenye kutamanika vyenye thamani. Kumbuka kwamba Habili alitoa sadaka na vitu vinono, vitu vyenye thamani. Mungu ametuandalia vitu vinono, anasema waambieni wale walialikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwishwa kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari. Njooni harusini.
Amen.
Anasema njooni harusini. Njooni harusini. Huo ni mwaliko. Ni mtu kisha andaa kila kitu, ana wapishi wameshapika, sahani kisha nunua, alafu ng'ombe zimekatwa katwa pale, zimechinjwa. Anakualika wewe, anakualika wewe mjomba, anakualika njooni.
Amen.
Anasema njooni, maana kuna mahala umenasa. Njoo utoke huko uliko. Bwana Mungu amekuandalia vinono, vinono. Watu wanatamani maisha mazuri ya dunia hii. Sikiliza, wokovu maisha ya milele. Kuna maisha baada ya haya unayoyaona.
Kuna maisha baada haya unayoyaona yanahitaji kuitika mwito huu kwenda harusini. Kwenda harusini. Wengine wakiambia njoo harusini, anasema sijamwaga babu, sijamwaga baba. Baba yako hatazikwa na wewe. Haiwezi ikatokea. Nasema haiwezi
Ikatokea.
ikatokea. Hata mtu aliyekuwa anakupenda sana, siku ukifa utakwenda peke yako. Lakini ni Mungu pekee anakualika, anasema tazameni, njooni. Nitarudia tena mara mwisho. Akatuma tena watu, hata sasa Mungu anatuma watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni. Wewe ulioko nyumbani kwako, wewe ulioko barabarani, wewe ni mwalikwa. Mwalikwa, umealikwa kwenye karamu ya Bwana Yesu, umealikwa kwenye karamu ya Mungu. Njoo, kuna vinono.
Amina.
Njoo, kuna vinono. Anasema na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Ni maneno magumu, lakini maneno mazuri sana. Ni maneno mazuri sana. Hebu tuangalie Daniel 7:14. Daniel, kitabu cha Daniel, Daniel 7:14. Daniel 7:14, nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema, kumbuka ya kwamba somo letu ni maneno ya kibibilia kuhusu wokovu, ni matamko ya kibibilia kuhusu nini? Wokovu. Nikasema maneno ni matamko, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vilivyovuviwa na Roho Mtakatifu, lakini wokovu ni uzima wa milele. Hebu tuangalie hiyo Daniel 7:14.
Nasema, naye akapewa mamlaka.
Ndiyo. Anasema naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme,
na utukufu na ufalme ili watu wa kabila zote
ili watu wa kabila zote na mataifa yote na lugha zote unazozijua ziweze kumtumikia.
na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele.
Mamlaka yake, Anasema mamlaka ya Mungu ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita, ndugu zangu, Kamwe.
ambayo hayatapita kamwe. Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Na ufalme wake Ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sikiliza, kuna falme unazoziona, uwe mganga ufalme wako utaangamizwa, uwe mchawi ufalme wako utafanya nini? Utaangamizwa. Uwe rais ufalme wako utaangamizwa. Lakini kuna ufalme usiokuwa na mwisho, ufalme wenye lengo la kukufanyisha uishi milele. Lengo lake anasema ni umilele. Wenyewe una mwaliko kwa mataifa, kwa makabila, wa watu wa rika zote. Unaalikwa ndugu yangu, unaalikwa. Haya ni matamko ya kibibilia kuhusu wokovu. Kuna watu walifikia stage wanasema yule wale dini yao ile. Wokovu sio dini ya mtu.
Amen.
Wokovu ni umilele pamoja na Mungu. Anasema nitakupa 100 hapa duniani na umilele, lakini hapa duniani tegemea na uzia. Maana uzia ni chumvi. Unayekataa uzia, mateso, kusemwa, wewe hujakamilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unakataa mateso, kusemwa, kufanyajwe, hujakamilika. Maana Mungu anasema hata nikiwa natumika kiasi gani na uzia. Na nani? Na uzia. Kuna mtu mwingine atakuja atakuvuta tu shati, mwingine atakutemea mate, mwingine atasema angalia kwanza, anamtumikia Mungu gani yule, hana lolote. Ukija juu umekosea. Haleluya.
Amen.
Ukija juu umefanyaje? Umekosea. Lakini nakwambia jioni ya leo ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa milele, ufalme usiotikiswa na jambo lolote. Kaa kwenye mwaliko.
Amina.
Kaa kwenye mwaliko. Utafakari mwaliko wenyewe, uangalie kabila gani, au uangalie we Mbaragundi, au uangalie we Mnungunungu, wala uangalie we Mhehe. Amen.
Amina.
Hauna ubaguzi.
Amen.
Ni vitu ambavyo havina upinzani, maana umilele ndugu yangu upo. Hebu tuangalie Methali 8:11. Methali 8:11. Kile kitabu cha Methali 8:11. Methali 8:11 ndiyo.
Nasema, maana hekima ni bora kuliko marijani,
Anasema hekima ni bora kuliko marijani,
wala vyote vinavyotamanika
wala vyote vinavyotamanika.
havilingani nayo.
Sikiliza, hekima ya Mungu ni bora. Maana hekima inasema hekima hushauriana. Amen.
Amen.
Lakini ukiwa na marijani, ukiwa na utajiri, ukiwa na chochote kile, hakitakusaidia. Lakini leo matamko ya kibibilia kuhusu wokovu yanasema ya kwamba hekima ni bora kushinda marijani. Kuna wakati hekima inatakiwa itende kazi ndani yako. Kuna wakati lazima umtafute huyo hekima, ndo solution, ndio majibu ya shida yako. Hekima ni umilele. Hekima haiwezi ikavunjwa kwa kazi za kibinadamu. Hekima imekamilika. Kuna mahala Biblia inasema kiburi kushindana tu. Watu wenye viburi kazi yao kufanyaje? Kushindana. Lakini watu wa hekima wana mashauri. Ndivyo Mungu anavyohitaji watu wawe wazi, watu washauriane, watu wafanye vile inavyotakiwa kufanya, na neema ya Mungu itakuwa inazidi kwako na kuzidi. Haya ni maneno ambayo yametamkwa kuhusu wokovu. Kuhusu nini?
Wokovu.
Wokovu. Tunaona maelekezo mengine kwenye Isaya 53 mstari ule wa 5. Isaya 53 na ule mstari wa 5. Ninaomba haya maandiko weka vizuri kwenye dahari yako na Mungu atakusaidia sana. Mungu atakusaidia. Weka vizuri kwenye dahari yako, haya maandiko yatakuwa chachu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 53 na ule mstari wa 5. Isaya 53 na ule mstari wa 5.
Isaya 53 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema kwamba bali ajeruhiwa
Ndiyo. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake.
sisi tumepona.
Nani analijua hilo? Nani anayejua kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona? Kuna watu wanahitaji udhihirisho wa kimwili, lakini niko leo kusimama kukwambia kwamba kuna udhihirisho wa kiroho. Alijeruhiwa. Amina.
Amen.
Alidhulumiwa, alitukanwa, lakini kwa mapigo aliyopigwa sisi tumeponywa. Inawezekana bado unajisikia una dalili fulani za ugonjwa uliokuwa nao. Ninakwambia Mungu alishapigwa na huo ugonjwa, au Yesu Kristo alishapigwa na huo ugonjwa kwa mapigo makuu. Ni wewe tu kuambia Mungu, nimekubali. Ile kalamu ya harusini ukishaingia, haina magonjwa, haina laana, haina mahangaiko, haina chochote.
Amina.
Ni ufalme wa milele. Nasema ni ufalme wa milele.
Amen.
Ni kalamu ambaye itakutoa kwa namna unavyojiona. Anasema alijeruhiwa. Hebu rudia tena ule mstari, mtu wa Mungu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu,
Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu
Ile adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi tumefanyaje?
Tumepona.
Tumepona.
Kuna vitu vingine ukiviangalia kwa macho ya nyama hauwezi ukapata mtiririko mzuri sana, lakini nakwambia namna ya rohoni, Yesu alisulubiwa, Yesu alichubuliwa, kwa Yesu alipigwa, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Wokovu tuliokuwa nao ni umilele. Hutayaona wakati huo, lakini chuchumilia, lakini kaa kwenye mkao ambao Mungu anatangaza jioni ya leo ya kwamba pamoja na kuonewa, pamoja na kuchubuliwa, pamoja na kutemewa mate, pamoja na kupigwa, amani ya kwetu aliibeba yeye. Amen.
Amina.
Amina.
Aliibeba yeye. Unapomtafakari yeye, umemkabidhi yale mapigo uliyokuwa nayo. Lakini katika Agano Jipya imeelezwa kama njia. Wokovu kwenye Agano Jipya. Amina.
Amina.
Au muasisi sasa wa Agano Jipya, yeye akajiita kama njia. Sema njia.
Njia.
Hivyo nani anajua njia? Njia. Tunaposema njia ni mahali ambako huwezi ukaenda bedroom, master bedroom, kama hujapita kwenye corridor kuingia kwenye chumba chako. Otherwise wewe una tabia kupenyea kwenye madirisha. Anasema katika Agano hili Jipya, Agano la Kale Mungu alikuwa anawaokoa watu wake yeye mwenyewe. Amen.
Amina.
Lakini ili Agano Jipya anasema ameact sasa. Kuna mtu amekuja kuact. Yeye ni njia. Yeye ni nini? Ni njia au barabara. Ni njia au nini? Au barabara.
Barabara.
Mahali ambako watu wanapita. Mahali ambako pasipo kupita hiyo njia huwezi ukatokeza Kariakoo.
Watu wana.
Pasipo kupita hiyo njia huwezi ukatokea Mburahati. Pasipo kupita hiyo njia huwezi ukatokea Magomeni. Lazima kuna njia. Hiyo njia inapokuelekeza namna ya kwenda kule mbele, hiyo njia inatoa majibu kwako. Au barabara ni sehemu ambako aliyopita barabarani tofauti na aliyopita kwenye mbigili, tofauti na aliyopita kwenye mto, tofauti na aliyopita sehemu yoyote ile, maana barabara iko special. Amen.
Amina.
Amina.
Nje ya barabara utakutana na miba. Nje ya barabara utakutana na mauti. Nje ya barabara, amen,
Amina.
Amina.
unaweza kukutana na kibaka akasema, huyu ndugu yangu huko nakupiga wewe, kwa nini ulichukua mali yangu siku zote huonekani? Unajua huyo mtu yuko nje ya nini? Ya barabara. Ni hatari sana. Anasema Agano Jipya, katika Agano Jipya imeelezwa kama njia ama barabara inayotuongoza katika maisha kuufikia ushirika wa milele sahihi. Amen.
Amina.
Wa milele sahihi. Akatuondolea marafiki wabaya. Nasema katika Agano Jipya imeelezwa kama njia huo wokovu. Sasa Agano Jipya umeelezwa kama njia, umeelezwa kama barabara inayotuongoza katika maisha kufikia ushirika wa milele sahihi na unatuondolea marafiki wabaya wakaao. Amen.
Amina.
Wanaosaliti au wanaokaa kusaliti kimwili na kiroho. Kwa hiyo njia ni nzuri, inaondoa marafiki wabaya watakao kusaliti, watakao, haleluya,
Amen.
watakao, na kaneno kamepotea kidogo, lakini Mungu anasaidia. Haleluya,
Amina.
Amen.
haleluya.
Eh.
Marafiki waongo. Amina.
Wana nafasi kubwa ya kukuangusha. Lakini unapokuwa kwenye hiyo njia, rafiki mwongo akija, yeye huyo ni rafiki wa kweli. Hiyo barabara utakayepita yenyewe ni rafiki wa kweli, ni barabara ya kweli kwenye maisha yako. Kwa hiyo akija muongo kwako, ananasuliwa. Nilisikia au kuna sehemu nilisoma habari njema ikanifurahisha sana. Akasema ukienda kwenye ibada yoyote unaijua, sema ibada yoyote.
Ibada yoyote.
Rudia tena, sema ibada yoyote unayojua, kama alitaji jina la Yesu, kama alitaji jina la nani?
Ibada yoyote La Yesu.
La Yesu, ujue hii ni ibada ya mashetani kama mashetani wengine walivyo.
Amen.
Yeye ni njia, yeye ni barabara. Anakuondosha kwenye marafiki wabaya, marafiki wa ovyo ambao watakuangusha. Sasa vile vile na kuongezea ya kwamba kupitia hiyo njia hakuna njia nyingine yoyote.
Amina.
Biblia inasema kwa Yohana 14 mstari wa 6 ya kwamba Yesu yeye ni njia ya kweli na uzima. Yeye hiyo njia haichagamani. Nasema hiyo njia ifanye nini? Haichagamani. Na kusema na nikaombee wafu, hakuna njia hiyo inaenda kuombea wafu. Kwa sababu yeye mwenyewe alishakufa akafanya nini?
Akafufuka.
Akafufuka. Wewe unaenda kuombea wafu nani?
Mfu.
Wewe ni mfu pia. Wewe ni mfu pia. Haichagamani hiyo njia na waoga, kwa sababu waoga hawataurithi ufalme wapi?
Mbinguni.
Wa mbinguni. Hiyo njia ni njia, ni njia. Si nisemeje kuhusu hiyo njia? Pamoja na Mungu, pamoja na Mungu mbinguni. Hebu tuangalie Mathayo 7:14. Yeye alikuwa ni njia.
Mathayo 7.
Mathayo 7:14.
Neno la Bwana linasema.
Ndio. Mathayo 7:14.
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema, matamko.
Bali.
Nimesema maneno ni matamko. Matamko ya Mungu yanasema, inasemaje?
Inasema.
Mathayo 7:14.
Ndio. Bali.
Bali
mlango ni mwembamba.
Bali ni mlango wa kuingia kwenye hiyo njia ni mdogo.
Na njia imesonga iendayo uzimani.
Na njia imesonga Inayoenda uzimani.
Nao waionao
Nao wanaiona hiyo njia, wanaona huo wokovu, wanaona hiyo barabara.
ni wachache.
Maandiko yanasema ni wachache.
Wachache.
Kwa nini wachache? Hebu angalia kwenye safina waliokolewa watu wangapi? Nani anakumbuka?
8. 8.
Watu wanane. Ni wachache. Hebu angalia kwenye Sodoma na Gomora waliokolewa watu wangapi kama mtu anakumbuka?
Watatu.
Wanne. Nimemsahau mwingine. Amen.
Mmoja aligeuka chumvi.
Haleluya, iliokoa watu wanne. Yule aligeuka chumvi kwa ridhaa yake mwenyewe, lakini alikuwa aokolewe. Ilikuwa Lutu na mke wake na watoto wao wawili. Watu wangapi?
Wanne.
Ipo neema. Anasema hiyo njia ni nyembamba, imesongwa songwa. Imefanyaje?
Imesongwa songwa.
Wokovu sio lele mama. Wokovu lazima udinae, ujikane. Na ndio maana watu wengine wanataka kukanyaga kwenye njia yake nyingine, alafu anataka kwenda kwenye njia hii. Hautafika. Hautafika. Never, kwa sababu huwezi ukachanganya njia mbili kwa wakati huu mmoja. Anasema njia ile ni nyembamba, tena imesongwa. Ni kitu ambacho kama fumbo fulani, lakini si fumbo. Ni kitu ambacho kama usipokuwa na utayari hauwezi ukakidhi vigezo vyake. Imesongwa, imesongwa. Hebu angalia namna ambavyo Ninawi ilivyoadhibiwa. Watu walijitahidi, lakini njia zao zilisongwa. Haleluya.
Amina.
Mtu akwenda kuwaokoa alienda Tarshishi baada ya kwenda wapi?
Alienda nani? Tarshishi badala ya
Baada ya kwenda Ninawi. Ndio kuna jambo pale ambako neema ya wokovu inapotaka kuingia kwa mtu.
Watu wengi watasema maneno, lakini wakisema maneno wanakutabiria.
Amen.
Kuna wakati wataanza kukuita askofu, lakini mbona yuko pekua? Huo ni utabiri, huo ni unabii kwenye maisha yako. Ipo siku moja kwenye maisha yako, ninakwambia kuna mambo yataanza kusaturate, kuna mambo yataanza kubadilika, kuna mambo yataanza kufanya mambo fulani.
Amen.
Sijui nisemeje.
Amen.
Amina.
Imesongwa ile njia. Hebu tuangalie Marko 12 mstari wa 14. Marko 12:14.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
hata walipofika walimwambia Mwalimu,
Wanasema hata walipofika walimwambia Mwalimu,
twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
kwa maana hutizami sura za watu, lakini katika kweli,
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
unaifundisha njia ya Mungu.
Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo?
Wakawa wanaulizana wenyewe kwa wenyewe. Sikiliza, kuna watu walijikwaa kwa Yesu, kuna watu wanapoteza direction kwa Yesu. Wakasema, je, ni halali kumpa Kaisari? Na yeye alikuwa na akili, akawajibu, yaliyo ya Kaisari mpe nani?
Kaisari.
Kama wewe na ulevi wako, nenda kwenye ulevi wako huko. Hii njia ichagamani na namna yoyote. Hii njia ni strong, ni njia yenye nguvu, ni njia ya kukubadilisha, si njia ya mchezo. Ni kweli walimuuliza, tunaye dinari hii tufanyeje? Tumpe Kaisari? Mimi nakwambia yaliyo ya Kaisari, yaliyo ya uongo, yaliyo na matukano, yaliyo na masengenyo, yapeleke kwa huyo mtu, sio kwenye hii njia. Hii njia iko salama. Hii njia iko salama, nasema hiyo njia ni salama. Ni wokovu. Ni wokovu. Hebu angalia Matendo 16 mstari wa 17. Kumbuka kwamba naongelea wokovu wa Agano Jipya ulikuwa unafanya unaitwaje? Maandiko yanasema ulikuwa ni njia, ulikuwa ni barabara ya kuwatoa watu kwenye mabaya kuwaingiza kwenye mema. Lakini sio mabaya tu, ni vitu ambavyo vimesongwa, ni vyembamba, ni namna ya kuingia huko kunahitaji nidhamu. Matendo 16:17.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
akamfuata Paulo
Aha, wakamfuata Paulo na sisi, akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Wokovu ni njia, wokovu ni barabara. Maana yake wakati mwingine watu wanatambua matendo tunayofanya, kazi tunazozifanya wanaziona, lakini sikiliza, njia ya upotevuni ni pana, ni pana. Mtu mwingine ukimwambia kweli anasema yeye, nimekusikia, lakini kichwa changu hakijakaa vizuri. Kuna njia anayepita, kuna mambo anayofanya. Niko jioni leo kukwambia kwamba Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Akasema watu hawa ndio wanaotangaza ile habari ya ile njia inaenda uzimani, ya ile njia inaenda kwenye umilele, ya ile njia ukifanikiwa kupita pap, kila kitu kiko sawa kwenye maisha yako. Usiangalie haya maisha haya ya kuku na chipsi na mayai, kuna maisha mengine. Watu wanaangalia maisha haya ya kuku, chipsi na mayai, yatapita. Au uko baa unafunga baa, unatiisha. Wenyewe wanasema ameitiisha baa. Utatiishwa na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimetiisha. Ipo njia. Sikia, hata mganga wa kienyeji naye ana njia. Ndio maana ukienda kwake hapokei hela hivyo, anasema weka kwa hawa wenyewe. Wakina nani?
Njia.
Ndio njia ile. Weka kwa hawa wenyewe. Hawa. Kama ulikuwa hujaenda kwa waganga, mimi nilienda enzi hizo kabla sijakamatwa kwenye njia hii.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Weka kwenye hii kibakuli chenye kitambaa chekundu. Wewe weka tu kwa. Ehe, wameshapokea. Ndio njia ya kwake yeye, lakini tunayo njia ya kweli yenye kutupeleka kwenye umilele. Njia inaleta badiliko. Tuangalie tena Petro wa pili 2.
Petro wa pili.
Petro wa pili 2 sura ya Petro wa pili sura ya pili mstari wa 2 na wa 21.
Na wengi watafuata ufisadi wao.
Sikia, walio wengi kwenye wanaotafiti njia hii, anasema watatafuta ufisadi wao. Ehe.
Wao.
Ehe.
Na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Na kwa hao kuna watu wamejipenyeza kwenye Injili. Sikiliza, hii njia sasa kuna watu wameingia ingia kwa siri. Amen. Na hao wanaitukana njia ya Kristo. Hatuonekani kwamba yule ana tofauti na huyu, kwa sababu matendo ya yule yanaonekana kwa kwenye njia yanafanana na mtu ambaye haingii kwenye njia. Kwa hiyo wanafanya kwa unafiki, wanafanya kwa ufisadi, wanafanya kwa kuharibu thamani ya ile njia nyembamba, njia ya umilele. Mstari wa 21 unasemaje?
Mstari wa 21.
Ehe.
Neno la Bwana linasema, maana ingekuwa heri
Ndio. Sasa maandiko yanasema maana ingekuwa heri ni baraka kwao
kwao kama wasingalijua njia ya haki
kama wasingalijua njia ya haki kuliko kujua alafu kuiacha ile amri takatifu
kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Yaani ni vizuri kwenye maisha yako wewe usiojua nini Yesu Kristo alikuja hapa duniani kufanya. Lakini ni vibaya wewe ambaye uko kwenye ibada hii, wewe ambaye unasikia ibada hii popote pale ulipo, yaani unaijua kweli alafu unaikana kweli, ninakwambia unajitangazia mwenyewe hukumu. Unaijua kabisa njia ya kweli ikoje, alafu ukitoka huko nilienda kanisani kwa sababu ya mjomba. Fanya hayo mambo yako, fanya hayo mambo yako sana. Nilienda kanisani kwa sababu ya baba mdogo au ya shangazi nakaa kwake, ndio tunaendaga kuabudu kule. Unaacha njia. Anasema yeye aliyejua kweli ya ile njia, alafu akaacha ile kweli akaweka namna nyingine anavyoweza kuweka, mtu huyo kwake ni pakanga.
Amen.
Mtu huyo kwake ni moto.
Amina.
Mtu huyo kwake ni matatizo. Hebu unganisha na Matendo ya Mitume 9:2. Mwingine ataangalia 20 hiyo ya Matendo ya Mitume 22 mstari wa 4.
Matendo ya Mitume 9:2.
Inasemaje?
Akataka ampe barua
Akataka ampe barua
za kwenda Dameski zilizoandikwa
za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi,
kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii,
ili akiona watu wa njia hile. Nimesema njia ni wokovu, njia ni barabara. Akiona watu wanayemcha Mungu,
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta
waume kwa wake, awafunge na kufanyaje?
Kuwaleta Yerusalemu.
Kuwaleta Yerusalemu. Sio watu wa ovyo ovyo. Kuna mtu ana mission kwenye maisha yako. Si kama mnaelewa haya maneno.
Amen.
Alitumwa kwenda Dameski akakamate watu wa njia ile, awafunge, awalete wapi? Yerusalemu, wakahukumiwe. Huyo alikuwa mtu mmoja anaitwa Paul. Hebu tuangalie tena 22 mstari wa 4.
Neno la Bwana linasema, nikawauzi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga nikiwatia gerezani wanaume na wanawake.
Rudia tena.
Nikawauzi watu wa njia hii.
Sasa kuna watu kazi yao ni kuwauzi watu wanaongea kweli kwenye hii dunia,
hata kuwaua,
na hata watu wengine wanauawa.
Nikawafunga,
nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake.
nikawatia gerezani, wanaume na wanawake,
Kwa hiyo kuna mission hapa duniani. Ukisimama ukielezea habari ya njia ile watu wapite. Sikiliza, wakati napita kwenye ile njia, watu wa familia moja niliozaliwa nao wakasema huyu ndugu amechanganyikiwa, baba yangu, mama yangu na ndugu zangu wengine. Wasa ile jamaa limechanganyikiwa hili. Amina.
Amina.
Amechanganyikiwa. Ndivyo walivyo watu wanavyootea watu wanaotembea kwenye ile njia. Anasema waliuawa, walifungwa, wakapeleka gerezani. Hiyo njia imesongwa. Hiyo njia ukisubutu kuangalia nyuma umekosea. Kamuulize mke wa Lutu. Na maandiko sehemu fulani anasema mkulima anayeanza kulima alafu anachungulia afai kwenye ufalme.
Afai kwenye
Amen. Afai kwenye nini?
ufalme wa Mungu.
Ukianza lazima uhakikishe umefika mwisho. Maana Biblia inasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Kuna vitu sio vya kujaribu. Usijaribu kuingia kwenye njia ile alafu ukatoka kwenye njia ile. Nimeona watu wakichanganyikiwa, nimeona watu wakikosa kabisa uelekeo, nimeona watu wakiwa kama wafu walio hai. Sasa kuna ufafanuzi wa wokovu katika njia. Fafanuzi mbili za wokovu katika njia. Namba moja, njia moja ya wokovu, Kristo ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Kristo ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Yohana 14 mstari wa 6 nafikiri tulisoma. Au mtu mmoja asome tena Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 10
Yohana 14 mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema 16 ama 6.
Ndiyo. 6, 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli
Yesu akamwambia, mimi ndiyo njia ya kweli na uzima.
na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Kumbuka ya kwamba Agano la Kale Baba mwenyewe alikuwa akihusika kuwaokoa watu wake, lakini Agano Jipya mambo yakabadilika baada ya anguko la pale Eden, akatakiwa atafute mtu mubadala. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 4:12 inasemaje? Akatafutwa mtu mubadala, sema mtu mbadala.
Matendo ya Mitume 4.
12 inasemaje?
Neno la Bwana linasema, wala hakuna wokovu kwa mwingine katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa
Ndio. Ndio.
kwalo.
Anasema hakuna jina jingine hapa duniani. Kama ulisikia kuna majina mengine, hakuna jina jingine linalotuokoa hapa duniani bali ni jina la Yesu. Ni jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Zunguka uzungukavyo, hakuna jina jingine linalotuokoa hapa duniani. Na tunaokolewa kwa neema bure. Nasema tunaokolewa bure. Tunaokolewa bure. Hebu naomba nisomee Rumi 3 mstari wa 24. Tunaokolewa bure. Kuna mtu alikufa, kuna mtu aliteswa, kuna mtu alitemewa mate, kuna mtu alifanyiwa kila uovu wa kufanyiwa bure.
Rumi 3:24. Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
wanahesabiwa haki
Yaani unahesabiwa haki bure Ndugu yangu unayenisikia jioni ya leo, wokovu ni bure.
bure kwa neema yake.
Kuishi maisha ya milele ni nini? Ni bure. Ni bure, ni wewe na maamuzi yako. Kama utasimama imara, ukasimama kwenye ile njia ya wokovu, ni bure. Hebu angalia tena Rumi 3:25 na 5:8.
Inasema, Ambaye Mungu amekwisha kumweka
Ndiyo. Sikia, kuna mtu ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu kwa sababu
awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotutangulia kufanywa.
ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote Zilizotutangulia kufanywa. Kuna mtu mmoja aliyestahilishwa kustahimili adhabu ya dhambi zote zilizokwisha kufanywa. Warumi 5:8 anasemaje?
5:8. Neno la Mungu linasema, bali Mungu aonyeshe pendo lake
Ndio. Bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tulipokuwa Tungali wenye dhambi. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ni pendo gani hilo? Ni pendo gani hilo? Hiyo ni kweli kabisa. Tungali wakati tuko wafu kwa ajili ya dhambi, Kristo alitufia msalabani. Wokovu ni bure, kama alivyosema kule kwamba kwenye Mathayo 4 mstari 22 mstari wa 4 ya kwamba njooni, ng'ombe tayari zimeshachinjwa, unono upo, ni wewe tu kukaribia kwenye hiyo harusi, ni wewe tu kukaribia kwenye furaha, ni wewe tu ndugu yangu. Haya ni maneno yaliyo katika Biblia yanayohusu wokovu. Matamko haya anasema njooni bure, na huku tena anasemaje? Aliteswa yeye, alichukua dhambi zetu. Wokovu ni bure, wokovu ni bure, wokovu ni bure, wokovu ni bure. Ni mashaka yako, ni mashaka yako tu, lakini wokovu ni bure. Hebu soma tena Warumi 5 mstari wa 10.
Neno la Bwana linasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu
Ehe. Anasema kwa maana tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa
Zaidi sana baada ya kupatanishwa
tutaokolewa katika uzima wake.
tutaokolewa katika uzima wa nini?
Wake.
Wake. Sana sana katika upatanisho huo tutaokolewa katika uzima wake. Swala la kuokoka ni endelevu. Nasema swala la wokovu ni endelevu. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho, mwenye kuvumilia mpaka nini?
Mwisho.
Mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa, kwa sababu hiyo njia imetingwa, imesongwa, imesongwa sana ndugu yangu. Si mambo ya laini laini, ni mambo yenye misimamo, ni mambo yaliyosadikika, ni mambo yanamhitaji mtu asimame kweli kweli, kwa sababu ni bure. Leo ukimpa mtu kitu cha bure, hata kutunza kwake hatunzi. Wewe si ushafika Nazareti? Si unajua nyumba za Nazareti zilivyo? Wanalipishwa pale. Hebu kaangalie namna ilivyo. Kumbe cha bure unatakiwa uwe ung'ang'ane kukiweka sawa, ung'ang'ane kukitunza, kwa sababu ni kweli bure kwa mtazamo fulani. Kwa mtazamo mwingine anasema njia ile ni nyembamba, imesongwa songwa, kwa hiyo sio bure tena. Kuna vitu lazima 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 uwe makini navyo.
Amen.
There is no freedom without fighting. Hakuna uhuru unaokuja bila mapambano. Ukiona unasema niko kwenye, mimi ni huru tu, nimeokoka, wanasema naenda Kanani. Kweli unakwenda Kanani, lakini Kanani unayokuambia unayokwenda inatakiwa uwe mstahimilivu, uwe mvumilivu, uwe mtu ambaye umejikomiti kwenda Kanani kweli. Sio naanza kuimba tu naenda Kanani, naenda Kanani, we he. Kweli na iwe shangwe.
Hey. Wengine wanasema wokovu tambalale, tambalale. Hey. Kuna wakati mwingine wokovu ni yani kama gurudumu la kupanda hivi. Ukikaa vibaya no count. No? Hey. Na hasa hizi zama tulizokuwa nazo, watu wanapenda mikate, watu wanapenda vitu vya miemko, watu wanapenda mafanikio, hawajui maisha ya milele. Ninakwambia ni nyakati ngumu sana, ni nyakati ngumu sana kwenye ufalme.
Amen.
Nasema ni nyakati ngumu sana kwenye ufalme. Watu wanapenda, wanajipenda wenyewe. Haleluya.
Amen.
Watu wanajipenda wenyewe.
Amen.
Hawapendi mambo ya Mungu, wanapenda miemko ya dunia. Ninakwambia tupo kwa wakati hapa duniani.
Amina.
Tupo kwa wakati. Tupo kwa wakati. Jaribu kuangalia wakati uliokuwa nao. Nasema jaribu kuangalia wakati uliokuwa nao. Utunze wakati uliokuwa nao. Jiepushe na mambo ya kidunia hii kwa wakati uko duniani hai. Wewe ni lulu, wewe ni tunu ya Mungu kama utasimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini ukienda kinyume, ninakwambia njia ile imesongwa, njia ile imesongwa, njia ile si njia unayoweza kuingia kwa urahisi, lakini ile njia ina unono, ile njia ina mambo mazuri, ile njia kuingia kwake ni bure. Ni wewe namna unavyojitunza. Watu wamekaa tu sasa hivi wako tu mitaani, Bwana Bwana, akiwa na shida ndio anamtafuta Yesu, akiwa hana shida yuko na mambo yake. Njia ile sio ya kawaida, sio ya kujipretend, yaani unajifanya. Niliona kwenye maandiko fulani ilikuwa inahusu hao wanandoa, anasema kuna ndoa za kuigiza, kuna Wakristo wa kuigiza, pretendable Christian.
Amen.
Unaigiza yani unajiigiza mwenyewe, unaigiza yani unaigiza mauti ya kwako mwenyewe, unajiigiza mwenyewe ili uende kwenye kifo, unajiigiza ili uharibikiwe. Ninakwambia kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Simama kwa miguu yako. Hebu tuimbe nyimbo moja ya kuabudu. Tuimbe nyimbo moja ya kuabudu.
Nasema asante. Nasema asante.
Asante.
Nasema
Asante ewe Mungu wetu.
Nasema
Asante.
Nasema
Asante.
Nasema asante ewe Mungu wangu, wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Amen.
Amen.
Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni nini?